Hapana, ni haki yake, anastahili kabisa. Ah, mimi naenda kumpa. Hapo ndo sehemu ndo tulipoishia kwenye Nesi Agata sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ndo tunaenda kumaliza. Mwandishi na msimuliaji wako ni Dastan Kawili, Kawili Story Killer. Nipo hapa kwa ajili ya kumalizia sehemu hii ya chumbuzi letu tamu la hisia na lenye linalosababisha mtu aweze kutafakari. Basi wacha tuendelee kutokea pale tulipoishia. Bwana Nesi Agata alikimbia na kufika kwenye wodi. Akapitiza moja kwa moja kwenye kitanda cha ule kaka. Akashusha pazia na kulitanda vyema bila kusema chochote. Kuna nini dada? Aliuliza yule kaka. Maana aliona muuguzi wake yuko busy kushusha pazia. Afu alionyesha ni kama analia, anavutavuta kamasi. Kaka, aliita Nesi Agata huku anahema. Kifua chake kilikuwa kinapanda na kushuka. Niambie dada, au kuna kitu nimekukwaza? Hapana, hujanikwaza, ila nashukuru kwa hii zawadi ya upendo. Upendo mkubwa ulionipa bila hata kuonyesha dosari. Agata aliongea huku anapanda kwenye kitanda. Ni kile kitanda cha mgonjwa wake. Alimsogelea haraka na kumkalia yule mkaka kwenye kiuno. Unafikiri zawadi ya kadi niliyokupa ni hongo? Aliuliza yule kaka. Alifikiri labda Nesi Agata analipa kutokana na hela alizompa. Lakini Nesi Agata alimtuliza. Shh. Maishani mwangu sikuwahi kufikiri kama nitakuja kupata bahati ya kufurahia penzi kutoka kwa mtu ambaye sitakosana naye mpaka kifo kinapotutenganisha. Yule kaka akashtuka. Na wewe ni kama mimi? Aliuliza. Ndiyo, nimekupenda sana. Mwili umepatwa na joto la kiu yako. Basi mkaka mgonjwa naye akajikuta anapagawa. Alichanganyikiwa na ile situation iliyokuta. Taratibu mikono yake akajikuta anapeleka kwenye kiuno cha Agata. Akakishika, akapapasa, akazishika na nyonga za yule mrembo. Kutokana na mwili wa yule dada, alikuwa ni kibonge sana, alikuwa amejazia nyuma. Basi Agata akajifungua pale kifuani, akayaacha maziwa yake wazi manene ya kujazia. Basi mgonjwa alipoyaona akazidi kupagawa. Zawadi nayokupa, najua kwangu si geni, si ngeni kwako wala kwangu, ila itakuwa na thamani kwa sababu inatolewa kwa mtu anayestahili. Dada, mgonjwa aliishiwa maneno. Wakati huo mikono minene ya Agata ilikuwa kwenye kifua cha ule mgonjwa. Akamshika na kumpapasa vidole. Basi kilichofuata hapo ni penzi. Wale wakajikuta wamepeana penzi pale pale kwenye kitanda, kwa maana kitanda cha hospitali. Kimechi kilienda taratibu na kwa tahadhari. Staili moja ya Agata kumkalia juu mgonjwa wake, ila ilitumika kwa ufasaha. Basi baada ya hapo ya kumaliza lile tendo, Agata alichukua nguo yake ya ndani na kumsafisha mgonjwa uchafu, na yeye akajipukuta, kisha akaenda bafuni kujiosha. Basi baada ya kumaliza akatoka nani kule na kitambaa chake cha ziada ambacho huwa anabeba kwenye begi, hicho akatumia kumuosha mgonjwa wake. Baada ya hapo akakaa pembeni na kumtazama. Walitazamana kwa sekunde kadhaa, hapo akajikuta anacheka. Da, nimefika mbali, naomba unisamehe, alisema hivyo Agata. Hapana dada, mimi nakuona kama zawadi niliyopendelewa dakika za mwisho. Bwana usiseme hivyo, ukisema hivyo mwenzako roho inaniuma, alisema Agata huku akitoka akiinuka na kubeba kile kindoo cha maji alichotumia kumwogesha. Yule kaka akamshika mkono Agata. Itachukua masaa mangapi? Maana nitakumisi, alisema hivyo yule kaka.
ambaye penzi lake limechipukia ghafla kwa muuguzi. Ni upendo ambao unadumu kwa masaa, maana yule kaka ana muda mchache wa kuishi. Nitawahi, ila kabla ya kuja nitazuga kwanza kwa wagonjwa wengine, alisema hivyo Agata kwa sauti ya chini ya kunong'oneza. Basi akainuka na kile kindoo na kutoka nacho. Alitoka huku anaelekea, huku anaendelea kumtazama yule mgonjwa kwa jicho la huba mpaka alipoona ameondoka. Basi alipoenda kumwaga yale maji, akarudi akazuga kwenye vitanda vya wagonjwa wengine, akaulizia hali zao wanaendeleaje. Basi baada ya kujua hali zao na kuulizia hapa na pale, akarudi tena kwa yule kaka. Alikesha naye mpaka asubuhi, huku anapiga stori za hapa na pale. Asubuhi ile mgonjwa alionekana kuwa na huzuni sana juu ya Agata, maana Agata alikuwa anataka atoke. Alimshika mkono na kumng'ang'ania, hakutaka kabisa aende. Kwa hiyo ndo naenda? Aliuliza yule kaka. Ndiyo, nataka nikakuandalie kiamsha kinywa, nizunguke kwa madukani kwa wanakouza kwa vyakula. Kwa nini nikikupa mimi utakula? Aliuliza hivyo Agata. Ndiyo, nitakula kwa sababu moja tu, ni wewe ndio unayenipa. Basi baada ya kuongea yule kaka alitabasamu na kuachia mkono wa Agata taratibu. Agata akatoka. Hata baada ya hatua kadhaa, alipogeuka nyuma, alimwona bado yule mgonjwa anamtazama, anamtazama sana. Basi aliendelea kwenda na geuka na kumtazama, wanatazamana mpaka alipotoka. Kule nje alipotoka, alienda kwa mama lishe ambaye huwa anawahi sana kwenye kazi yake. Akanunua chapati 5 na vitumbua visivyo na mafuta. Kisha akamwazima chupa ndogo ya chai. Baada hapo akatoka na vile vitu alivitia kwenye kifuko cha lambo. Baada hapo kuvitia mle akatoka. Alitazama vizuri alama za barabarani kabla ya kuvuka. Akaelekea haraka kwenye wodi lile ambalo alikuwa anafanyia kazi. Akiwa njiani, wakati ndo anakaribia kwenye lile wodi, alipishana na wauguzi walikuwa wanamtoa mtu aliyefunikwa hadi usoni. Agata kwa kuwa alikuwa na haraka kuzingatia, ila alipofika wodini akakuta pale ambapo alikopo yule kaka ni patupu bila mtu. Basi hisia zikaunganisha matukio haraka. Akakumbuka yule mtu alipishana naye aliyekuwa anatolewa na wauguzi aliyefunikwa hadi usoni, kwa maana kwamba mtu tayari alikuwa ameshaga dunia. Alipounganisha na tukio la kajua basi yule kaka huenda ndo muda wake umeshafika wa kuaga dunia. Kimfuko cha mazaga alichokuwa amekibeba kikamdondoka chini, ambacho ndo kilikuwa kina chapati na chupa ya chai. Mchozi ukaanza kumshuka bila hata yeye mwenyewe kujielewa. Akahisi ameondolewa kipande kilichostiri nafasi kwenye moyo wake kwa siku nyingi. Mwisho hapa mdau ndo tunaishia. Huu ndo mwisho chombezo hili la huzuni. Ni ka story fulani hivi ka kusikitisha afu kafupi ambako kanaweza kufikirisha sana. Basi mdau, hapo chini nitaomba unipe maoni yako kwa hii story utakapo ulivyosoma mpaka hapa ilipoishia, nipe maoni yako. Kama ulisahau kusubscribe mwanzoni, basi nikukumbushe sasa, subscribe, comment, like na kushare kwa marafiki ili wafikie wengi. Tuna muda mchache kama nilivyosema, miezi ni michache imebaki, na subscribe mpaka sasa wako 73. Basi nikuombe kama hujafanya zoezi hilo, basi ufanye mara moja ili tufikie vigezo. Na vigezo vinapofika haraka na itakapoanza kulipa ni rahisi sana kwa mimi kuweza kuboresha vifaa na kujiboresha mwenyewe, kwa sababu muda mwingi nitakuwa nimeutoa kwa ajili ya hii kazi na nitakuwa sitengwi na mambo mengi na nitafanya kwa ufanisi zaidi. Basi nikutakia siku njema mdau wangu. Asante.